Kumsalia Mtume sallam na kumsalimia ni kuongezwa yeye daraja na daraja na daraja zaidi, lakini kwa yule anayesalia na kusalimia na yeye pia ni sababu ya kunyanyuliwa ile daraja yake. Waradat as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama waradat as-salatu ala nabii sallam bialfadhin mukhtalifa wa riwayatin mutanawwi'a, kama tulivyoona ya kwamba hii namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kwa matamshi mbalimbali na riwaya tofauti tofauti kama tulivyoziona. Waqad ajmaa alulamau, na kwa hakika wamekubaliana kwa ijma'i wanazuoni, ala jawazi kulli thabitin min as-salati ala nabiyina, juu ya kufaa kila kilichothibiti katika sala ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kila kilichothibiti, kila mfumo ambao umepokewa, basi inafaa kumsalia hivyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin fi ghairi salatin wahida, lakini hutakiwi usikusanye zote zile katika sala moja. Tumeelewana vizuri eh? Sio kwamba uzilete zote zile sala za mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala moja uzikusanye, hapana. Wa innama yati fi salati biwahidatin min tilka sigh, lakini kila sala utaleta kwa mfumo mmoja katika ile mifumo iliyopokewa. Liyamala bijamii nusus, ili mtu afanyie kazi maandiko yote, dalili zote zilizokuja aweze kuzifanyia kazi. Wayuhyi riwayati sunnati kulliha, na ili ahuishe zile riwaya zilizopokewa katika sunna ya Bwana Mtume sallam zote. Walakin almukhtara minha, lakini kilichoteuliwa katika hiyo mifumo, lilitiyani bihi, ya kuileta zaidi mara nyingi, huwa sighatu allati maana, ni hii mfumo ambao uko pamoja nasi, kwa maana umekuja kwenye hii hadithi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Sawa eh? Huu ndio wa kuleta mara nyingi zaidi na zaidi. Tayib, tukisema Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mola msalie Muhammad. As-salatu min Allah, sala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Athanau ala abdihi fil malai al-a'la, ni ile kumsifia zaidi mja wake huko mbinguni mbele ya malaika wake almuqarrabina, walio karibu yake. Sawa eh? Ni ile kumsifia zaidi mja wake, kwa maana ewe Mola msifie zaidi mtume wako huko mbinguni. Sawa eh? Ndio Allahumma salli ala Muhammad. Ingawa zimekuja pia maana za arrahma, kwa maana ewe Mola mrehemu zaidi, lakini maana hii wanasema wanazuoni ndiyo ambayo imekusanya hii maana ya as-sala. Tayari hapo eh? Kwa sababu imekuja katika aya ile ya msiba wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Sawa eh? Hao ndio ambao wanaopata sawa salawatun min rabbihim, sala kutoka kwa Mola wao, wa rahma, na rehma. Sawa eh? Kwa hiyo sala zimewekwa mbali na rehma zimekuwa mbali. Kwa hiyo sala sio rehma. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ndio maana hapo wanazuoni wakasema sala kwa maana sifa nyingi, wanastahiki sifa nyingi kutoka kwa Mola wao, na rehma kwa maana kuhurumiwa na kupewa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukisema Allahumma salli ala Muhammad, yani ewe Mola msalie Muhammad, yani msifie huko katika ulimwengu wa mbinguni. Kama rawahu al-Bukhari an Abi al-Aliya, maana hiyo kama ilivyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abi al-Aliya. Ali Muhammad, kama sallaita, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na kwa watu wa Muhammad. Hii ali kama tulivyoona katika maana ya maneno ni ahli. Ahli kwa maana ile familia na watu wa karibu, bimaana al-atba', inakuja kwa maana ya wafuasi, sawa eh? Wa bimaana alqaraba, na inakuja pia kwa maana ya wale watu wa karibu. Ahlik, ahluka hum qarabatuk, watu wako, kwa maana ndio watu wako wa karibu. Walladhi yuhaddidu almaana huwa siyaqu, na kinachoainisha maana kama imekusudiwa ni wafuasi au jamaa wa karibu ni ule mfumo au mtiririko wa ile sentence ilivyo, sawa. Kwa mfano kama hapa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Je, ni wale jamaa zake wa karibu tu au ni wafuasi wake? Eti mashekhe, eh? Ni wale jamaa wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaombewa dua tu, au wafuasi wake wote? Wafuasi wake wote, sawa eh? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ulimwengu mzima, wa watu wote, sio wa jamaa zake tu. Kwa hiyo hapo siyaq, kwa maana mtiririko wa hii sentence unaonesha wazi kwamba hapa ali inakusudiwa ni al-atba', wafuasi. Tayari eh? Ewe Mola msalie Muhammad na wafuasi wa Muhammad wote wasalie, wasifu huko katika ulimwengu wa juu, kama ilivyokuja katika Qur'an adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, mwanzo wa aya, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wanapelekewa hao watu wa Firaun asubuhi na jioni, naudhu billahi min dhalik, huko makaburini huko. Na hiyo ni katika dalili zinazoonyesha kwamba kaburini huko kuna adhabu, naudhu billahi minha, tunajikinga kwa Allah kutokana na adhabu hizo. Kwa hiyo moto wanapelekewa asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saatu, na siku kitapokisimama kiyama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni hawa watu wa karibu na Firauni katika adhabu iliyokuwa ni kali zaidi. Kwa hiyo ali hapa wanasema wanazuoni maksudio yake ni al-atba, ni wale wafuasi, sawa eh? Na siku kitaposimama kiyama, waingizeni wale wafuasi wa Firaun katika adhabu iliyokuwa ni kali zaidi, kwa sababu katika watu wa karibu yake ni mkewe, na mkewe ni katika watu wema, sawa eh? Wadaraba Allahu mathalan nasemaje? Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhil. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, na amepiga Allah mfano kwa wale walioamini mke wa Firaun, sawa eh? Kwa hiyo mke wa Firaun ni katika watu wa karibu na Firaun, lakini hatoingia hapa kwa sababu yeye si katika wafuasi wake. Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, aliposema ewe Mola wangu nijengee mimi nyumba katika pepo. Wanajini min firauna wa amalihi, na niokoe kutokana na Firauni na amali zake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na niokoe kutokana na watu madhalim. Wa fi qawlihi ta'ala, na imekuja ali katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira, yani hakika anataka Allah kwenu nyinyi enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuondosheeni uchafu ahla albayt. Kwa hiyo hapa ahl imekuja kwa maana ya alqaraba, wale watu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitokuwa wafuasi kwa hapa bali hapa kwa sababu tokea khitab siyaqi inaonesha ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fain, sawa ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i, sawa. Kwa hiyo siyaqi ile inawahutubia wale wake wa Mtume, enyi wake wa Mtume, enyi wake wa Mtume. Kwa hiyo huku Hikma yake ni nini? Kwamba msinyanyue sauti zenu, tulizaneni katika majumba yenu, someni katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Allah azza wa jalla anataka kwamba akuondosheeni uchafu enyi watu wa nyumbani, yani enyi jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuja kwa maana zote, lakini inategemea na ule mtiririko wa yale maneno. Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, kama ulivyomsalia Ibrahim na wafuasi wa Ibrahim. Sawa? Kwa hiyo hapa itakuwa kwa maana ya wafuasi au jamaa wa karibu. Tayib, wanaingia wote, wakati mwingine wanaingia wote kwamba wafuasi na jamaa wa karibu. Na watu wa karibu na Ibrahim ni nani? Ni wanawe, hum Ishaq wa Ismail, ni Ishaqa na Ismail. Wa min dhurriyati Ismail Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na katika kizazi cha Ismail ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ametokana na kizazi hicho cha Ismail baada ya kuhamia Makka pale, sawa, wakachanganya damu na Waarabu. Kwa hiyo tena akazaliwa, yani kizazi kikaenda tena mpaka akazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kizazi hicho tayari. Kwa hiyo alaihim jami'an salatu wassalam, wote hao Allah awasalie na awasalimie, kama jaa fi baadhi riwayat, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat. Wa ali Ibrahim, na ali Ibrahim, wa min ajli hadha saluha tashbihu salati ala Muhammad, na kwa ajili hii basi ndiyo imefaa kufananishwa hii kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisalati ala Ibrahim, na ile sala ya Ibrahim, kwa sababu ni katika babu zake. Sawa, kama vile babu zake ulivyowasalia na ulivyombariki, sawa, basi na yeye huyu mtoto mtu basi mswalie na umbariki vile vile kama ulivyombariki babu yake. Tayari, ndiyo maana imekuja kufananishwa, sawa. Lakini pamoja na hivyo huo ukaribu wa nasab, lakini kuna ukaribu mkubwa zaidi wa dini. Lianna al-anbiyaa ikhwatun wa dinuhum wahid, mitume ni ndugu na dini yao ni moja, sawa. Mitume wote ni ndugu, hata kama kusingelikuwepo huo uhusiano wa kidamu na kinasab, bali basi udugu ambao uliokuwepo wa Uislamu ungelikuwa ni mkubwa zaidi. Innaka hamidun majid, innaka hamid, yani hakika yako wewe ni mwingi wa sifa, yani kathirul mahamid, ni mwingi wa sifa, almustahiqi laha ala kulli hal, mwenye kuzistahikia sifa hizo kwa kila hali. Majidun yani kathirul amjad, ni mwingi wa matukufu. Walmajdu hadha kamalu sharaf, na utukufu ndiyo ule ukamilifu wa asharaf, cheo, walkaram, na utukufu wa sifat almahmuda, na sifa zenye kusifiwa. Wabarik ala, barik ala Muhammad, yani thabbit lahu, mthibitishie yeye, waadim alaihi, na mdumishie, wazidhu mimma ataitahu min asharafi walkarama, na mzidishie katika vile ulivyompa katika matukufu na mambo ya ukarimu mbalimbali. Fa innaka hamidun majid, kwani hakika yako wewe ni mwingi wa sifa, ni mwingi wa utukufu. Hapa kuna masala ambayo wanazuoni wameikhtilafiana, ni hukmu ya hii sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala. Je, ni wajibu au ni sunna? Fadhahaba wakakhtilafiana wanazuoni katika madhhebu mbili, sawa, madhhebu mbili. Fadhahaba Shafi'i wa Ahmad, al-Imamu Shafi'i na Imam Ahmad wao wamekubaliana ya kwamba ila wujubi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir, kwamba ni wajibu na ni lazima kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile tashahudi ya mwisho, katika ile tahiyatu, Waswahili tunaita hivyo, Tahiyatu ya mwisho ile ya swala ni lazima umswalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawaan kanat salatu dhata tashahudaini au tashahudin wahidin, sawa sawa ikiwa ile swala ni yenye tashahudi mbili au ikiwa ina tashahudi moja, ili mradi madam ni tashahudi ya mwisho katika ile swala, basi ni lazima hapo umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama ni swala ya alfajiri na tashahudi moja, au sio? Kwa hiyo ni lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa madhhab ya al-Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal.